Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka vizuri kuhusiana na habari ya yule kijana ambaye alikuwa ameweza kuchoma picha Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa katikati kukawa na mvutano kuhusiana na namna ambavyo wanasheria wanakataa kuhusiana na hizi taarifa za huyu kijana kuweza kuchoma, na ikiwa ameweza kusema kwamba hawa wanasheria wanajuaje kwamba huyo kijana alihusika kuchoma hiyo picha ama ni picha halali, na ni kama ni picha halali, kwa nini yule aliyoipiga hiyo picha ni wa serikali ama ni mpiga picha wa wapi? Watu wengi wakawa wameendelea kujaji maoni yao kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, huku walio wengi wakiendelea kutupiana maneno. Sasa bwana, siku mbili tangu Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 kuanza kutumikia kifungo cha miaka 2 gerezani au kulipa faini ya shilingi milioni 5, tayari wadau mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ya X na Instagram amechangia kijana huyo kupata shilingi milioni 5.6 kwa saa 6. Chaula ambaye ni mkazi wa kijiji cha Ntokela, kata Ndato, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, anatumikia adhabu ya miaka 2 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kusambaza video zenye taarifa za uongo Juni 22, 2024 kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok kinyume cha kifungu cha 16 cha sheria mtandaoni. Msanii huyo wa uchoraji, video yake ilisambaa mtandaoni Juni 22 akiwa anachoma moto picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, suala ambalo lilikemewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera na kuagiza akamatwe. Hata hivyo, jana Julai 4, 2024 alihukumiwa jela miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5 huku aliyetolewa mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Rungwe Shamla Shehangilo. Wakati wa wakili wa kijana huyo Peter Kibatara, Michael Mwangasa na Michael Lugina wakiendelea na utaratibu wa kukata rufaa, mwanaharakati Godlisten Malisa ambaye anahamasisha michango ya faini kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kumsaidia kijana huyo kutoka gerezani amesema tayari wamekusanya milioni 5.6. Tayari tumeshapata shilingi milioni 5.6 kwa saa 6. Faini tunalipa leo, na kwa kuwa leo ni Ijumaa, remove order itaombwa Jumatatu, alisema Lisa, muda ambao walipigiwa. Na hata hivyo baadaye mchango huo ulifikia kiasi cha shilingi milioni 5.6. Awali Malisa aliandika katika ukurasa wake za mitandao ya X na mtandao wa Instagram kuwa saa 2 pekee tayari walikuwa wamekusanya zaidi ya shilingi milioni 2 kati ya milioni 5 zinazohitajika kwa familia ya Chaula. Lengo ni Chaula atoke leo, tunaamini kufikia saa 7 mchana litakuwa limetimia ili faini ilipwe na Chaula atoke leo. Tunamtaka Chaula akiwa huru leo, pigia mstari neno leo, ameandika Malisa kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameongeza Malisa kwa kusema, lakini kumbuka leo ni Ijumaa na ofisi nyingi za umma zinafungwa mapema, hivyo juhudi zetu ndio zitakazoamua Chaula atoke leo au aendelee kula mvua hadi Jumatatu. Tuendelee kusukuma ili kufikia lengo kwa haraka na Chaula atoke leo kabla ofisi hazijafungwa. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu, Malisa amesema michango hiyo wanaratibu na James Mbowe na wameshawasilisha na baba mzazi wa Chaula Yusufu Chaula ambaye alikiri kuwa hakutarajia mwanaye angekumbwa na adhabu kubwa kiasi kile. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto pia za haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na huyu kijana Shadrack ambaye alijirekodi moja kati ya video ambayo ikimuonyesha akiwa anaichoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile ambacho asilimia kubwa ya walio wengi wameendelea pia kuweza kutoa maoni yao. Sasa nikipitia kwenye moja kati ya ukurasa mtandao wa kijamii ambao watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hili ambalo limemtokea Chaula. Mtu wa kwanza sema tumbo la mama la uzao wa Malisa libarikiwe sana na Mungu ampe furaha. Mwingine sema unajua Malisa, we ni baba wa fasihi wa kizazi chetu, unajua kuandika mengi. Mwingine anasema Chaula ana imani sana sana, ndo maana kila sehemu anacheka tu ni kama analijua atakalo. Mwingine anasema kaka, Mungu akulinde, mimi sijachangia hata mia, ila waliochangia Mungu awalinde usiku huu na wazidishie pale mlipopungukiwa.
Mwingine anasema Generation Z ilianza taratibu hivi hivi. Mungu akupe afya njema bro Malisa. Mwingine anasema na ukute kuna wabunge nao wanachangia pia, watumishi wa serikali vivyo vivyo. Mwingine akasema apewe ulinzi, anaweza toka na kuwa huru akatafutwa live na kuuawa na watu wasiojulikana. Mwingine anasema kaka, ishi sana, dunia isikupe majukumu yatakayokufanya usahau milio ya wanyonge. Mwingine anasema hapa ndo utawajua wananchi wamechoka, sema hakuna pa kukimbilia. Hongereni mashujaa mliochangia, japo sijachanga ila nilikuwa naomba tu. Mwingine anasema kwa kweli ni jasiri. Mwingine anasema hapo mwisho umepiga kwenye mshono. Mwingine anasema mi ni ushindi mkubwa kwa wanaharakati, ila najua serikali haitamwacha salama, atafutwe ili aweze kulindwa. Mwingine anasema kwa hiyo atakuwa anasapoti masuala hayo. Mwingine anasema Malisa, Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya iliyo njema. Ubarikiwe sana, tumbo lililokuzaa na mikono iliyokulea. Hakika Bwana akisema ndio, nani atakayepinga? Mwingine anasema ukitoka jela tutamchangia na mtaji pia. Mwingine anasema Viva Jesus, serikali ya Tanzania ina mengi ya kujiuliza. Tunaweza tusiwe na ujasiri kama Wakenya, ila tuna uthubutu wetu mwingi tu. Asante Malisa kwa kutufanikisha hili. Mwingine anasema tunataka waandishi kama hawa. Mwingine akasema kwamba hakika matendo makuu ya Mungu hayampiki. Tunamshukuru sana kwa kuweza kuweka uajabu katika maisha yako. Njia zake hazichunguziki. Hizi baraka na habari zinatufurahisha mno. Umoja huu usiishie hapa Tanzania, tuendelee kushikamana siku zote. Mwingine akasema nimeumizwa sana na hiki ambacho kimetokea kwa ndugu yetu. Mwingine akasema atajifunza kwani kosa lake lipi hapo. Mwingine akasema Mungu akawapiganie muweze kufanikiwa pale ambapo mmekwama. Mwingine anasema hii ni challenge sikuiona jamani, nimechanga ila nimefurahi sana, yani Watanzania wetu ni wema sana. Mwingine anasema wao Malisa ni mmoja tu hapa Tanzania, Mungu akubariki sana. Bad luck, nilikuwa nje ya network hii, baraka imenipita, but Mungu awabariki wote kwa upendo. Mwingine akasema hata mimi nadhani wale ambao hawakupenda Chaula asitoke itakuwa ni wale wenye hoja za pili kimewauma. Mwingine anasema kwa dhambi gani kuna mafisadi chungu tele, uje useme mtu picha kachola mwenyewe kaichola mwenyewe iwe dhambi, acheni hizo bwana, it's not fair at all. Mwingine anasema ndo mjue sasa nguvu ya umma ndivyo ilivyo, mna kesi kibao ambazo zina miaka na miaka, kumbe mnaweza kutoa hukumu ndani ya siku chache. Kwa nini kesi zingine mnaziweza miaka na miaka? Mkiona hivi mjue kuna namna wananchi wamechoka. Ndo maana wanaharakati kama hawa wakitoa huwa wananchi wanakuwa kipaumbele kuchangia. Mwingine akasema hawatendei haki mazingira ambayo wameyafanya, na hiki ambacho kimekuwa kiendelea basi kinawanyima watu wengi usingizi, hususan kwa wale ambao wamekuwa wakiendelea kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.